Assalamu alaikum. Jana ilikuwa ni siku yangu ya kuzaliwa, basi bwana, nikaamua tu kufanya kitu kidogo ambacho tulianza na chai nyumbani. Hapo napotoona huyo ni baba mkwe wangu, hiyo ni familia yangu na watu wengine wengi tu, lakini haswa walikuwa ni majirani ambao wametoka msikiti wa karibu pale. Tukafanya dua yetu, tukanywa chai. By the way, SK Catering ndo alinifanyia hichi kitu kizuri sana. Thank you Sarah. And mme wangu alikuwa akiwaongoza mashehe pale. Unajua mme wangu siku hizi anasali. Basi we tulipotoka hapo tukasema acha tuende angalau tukale chakula na watoto yatima kutoka Umra. Umra wako pale Magomeni, hata wewe ukijisikia unaweza siku ukaamua ukaenda. Nilikuwa na marafiki zangu, namuona hapo Prince HDV, hawa watoto hapo, nikambeba mtoto Zara akanililia, nikamchukua na Zara. Basi tukafanya vitu vingi, lakini kikubwa kilikuwa kwenda kupata nao lunch siku yangu hii muhimu sana. Na ukiacha hivyo, nilikuwa na wafanyakazi kutoka Maisha na Murua, na wenyewe walitusapoti wakatoa sadaka yao kutoka Maisha na Murua. Tulikula, tulienjoy, tukashirikiana nao vitu viwili vitatu, tukashirikiana story, lakini kikubwa zaidi nilifurahi sana kumuona huyu mama. Nimefanya naye hivi vitu kwa muda mrefu sana. Ni mtu ambaye ana moyo, analea watoto vizuri. Hapo naona tukapiga picha na nini. Baada ya hapo jamani, si nikarudi ofisini nikakuta wamenifanyia bonge la surprise. Kama unaona tunaingia mimi na Kuki na Nono, Zara pia hakuwa nyuma. Nilifurahi sana, asanteni sana wafanyakazi wa Maisha na Murua, wafanyakazi wa Murua Product, thank you so so much. Eti wakanipa na zawadi. Zawadi ilikuwa ni chupa pamoja na diary, wakiniambia kazi ni moja tu, kunywa chai, kuandika madeni na magrupu. Lakini ukiacha hivyo walinipa na kikombe kizuri sana. Nilifurahi kiukweli. Ni zawadi fulani hivi ukiona wow, even that picture ilinifurahisha kwa sababu niliposti jana na jana hiyo hiyo akaweza kunifanyia hivyo. Asanteni sana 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 watu wangu wa nguvu, na wapenda mno.